ACT wakatoa taarifa kwanza ya kukubali kwamba wamepokea hiyo barua ya msajili, lakini pili ya kukataa kwamba hawatatekeleza lolote lililoagizwa na msajili.
Baadaye bwana ACT Ndio. Ngoma ngumu.
Tatu ni kwenda mahakamani kupinga huo uamuzi wa msajili, lakini nne ni hapo mahakamani kuzuia maamuzi hayo yasianze kufanya kazi mpaka hiyo kesi ambayo watakuwa wameifungua imalizike.
Isikilizwe. Kwa kiufupi ACT Wazalendo
Sasa uchaguzi ni kesho kutwa Oktoba.
Na sio cha uchaguzi kesho kutwa. Yaani leo wagombea
Kampeni kesho, leo wagombea wanatoka.
wanamaliza.
Sasa hapo maswali yapo kwamba Mpina ameshapitia michakato yote ya Tume Huru ya
wanaodisha fomu.
Ameenda mpaka kuapa mahakamani nini ni vitu hivyo.
Taifa ya Uchaguzi mpaka ameapa mahakamani. Leo majina yatatoka. Je, atakuwepo?
Je, Mpina atakuwepo?
Je, Mpina atakuwa na sifa kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi? Na je, vipi kama akiwa na sifa na akatajwa mgombea, msajili atakuwa kwenye nafasi gani ya kuzuia?
Lakini hizi ni Na ndo hapo nilikuwa nakuja mimi mjomba kujiuliza kwamba hizi ni ofisi mbili tofauti. Si unaelewa eh?
Ndio.
Sio tofauti. Kizenji, kwa sababu huyu ni bwana msajili, baba wa hivi vyama.
Mlezi.
Alafu mlezi. Yani msimamizi wa hivyo vyama.
Msimamizi.
Alafu huyu huku yeye ni kwenye harakati za uchaguzi.
Za uchaguzi.
Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini huyu bwana wa kwenye uchaguzi inabidi wapate verification kutoka kwa hawa huku.
Wa
Ni
Si ndio?
msajili.
taasisi ambazo zinategemeana.
Zinategemeana.
Zinategemeana.